Moja kati ya watu ambao wako backup nyuma ya Tanga Awards, huwezi kumkosa Nelson Mtunguja. Hata muasisi wa Tanga Awards amemzungumzia pia. Niko naye hapa kuzungumza naye machache kuhusiana na maandalizi ya Tanga Awards. Brother, habari yako?
Safi bwana, vipi?
Nzima kabisa.
Nashukuru Mungu.
Mashallah, tumebadilisha muonekano, tulikuwa tuna nywele nyingi, sasa hivi tumenyoa kidogo huku. Kwa nini tena hii?
Mimi nasema umri. Vitu vinabadilika kidogo.
Nitegemea kupata jibu hilo kwa sababu wakati pia namuuliza Malanali kwenye muonekano akaniambia umri unakwenda. Inaonekana kama na combination nzuri sana na Malanali.
Huyu ni ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo katika harakati lazima wanasema ndege wafanana nao ndio warukao. Japo wengine wana mabawa ya rangi nyingine, wengine wana mabawa ya rangi nyingine.
Sawa. Kabla sijaenda kwenye msimu wa tatu, narudi nyuma kwenye msimu wa pili. Nilikuona kwenye category ya Best Director, lakini hukuchukua. Ni haukustahili au walikunyima tunzo yako?
Hapana, sikustahili kwa sababu mimi sikuwa na kazi mpya. Alafu vijana wametoa kazi mpya. Kwa ukisema unamweka Nelson Mtunguja atakuwa unamuonea. Yaani sio kweli, utashindwa kuwapa watu haki yao kwa sababu ya jina fulani. Kwa hiyo tumetoa sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo mimi sikustahili.
Asante kwa jibu zuri kwamba wewe hukustahili kupata tunzo. Kwa mantiki hiyo hukustahili pia hata kuwekwa kwenye zile category kwa sababu hukuwa na kazi mpya.
Hapana, sababu ya uwepo wangu ni sababu ya kusema tuwe na chachu ya watu kuwepo. Huwezi kumshindanisha mtu pasipokuwa na mtu. Lazima watu wawepo ili mtu apate haki yake.
Tumeachana na msimu wa pili, tupo kwenye msimu wa tatu, ambapo kwenye msimu wa tatu wewe ni mmoja wa watu ambao mko backup nyuma ya pazia na kwenye category haupo tena. Ulikataa kuwa kwenye category kwenye msimu huu au ulitamani kuwa sehemu ya uhamasishaji au sehemu ya uandaji ili kuongeza chachu na kufanya mambo makubwa zaidi kwenye Tanga Awards?
Labda niseme kitu kimoja. Tangia msimu wa kwanza mimi nipo tu backup. Kwa hiyo unapoanzisha jambo ni wajibu wewe mwenyewe ujitoe kwanza ili watu waone kile ambacho mnakifanya. Kwa hiyo kufikia wa pili kuingia wa tatu, nimeona watu wapo, nadhani wewe umewaona watu wapo. Kwa hiyo sina budi kusema sasa safari yangu iendelee. Sasa nibaki kati rasmi kufanya kile ambacho ni ndoto ya watu ambao tuliwaweka katika hii industry, kwa tunataka kufanya kitu fulani, basi ile ndoto itimie. Ndio kubwa. Kwa hiyo ni zamu yangu sasa na mimi kuwepo na kufanya ule usahihi ambao nilikuwa nauona siku zote.
Nini cha tofauti kwenye msimu wa tatu?
Tofauti zipo kubwa kwa sababu mimi niseme mapokeo. Natamani kuona watu ambao wana uhitaji, lakini sio kuona watu ambao hawana uhitaji. Kwa nini nikisema hivyo? Kuna watu utawapa kitu lakini wao bado hawajakihitaji hicho kitu. Sijui umeelewa? Lakini kuna watu utawapa kitu lakini wana uhitaji na hicho kitu. Kwa hiyo nimeona watu wenye uhitaji. Ndio maana nimeona tofauti mkubwa sana. Kwa hata ukifuatilia utaona kuna watu ambao wana uhitaji na hicho kitu.
Ni kweli Tanga Awards imekuwa zaidi kama wanavyosema au imekuwa katikati, bado haijafika pale sehemu ambapo mnasema imefika
Ikiwa kama Mungu ametupa umri mpaka mwaka wa tatu, ujue imekuwa.
panapotakiwa?
Lengo letu kubwa tusiwe sisi tu. Lengo letu tunatamani serikali pia iingize mkono wake. Sio kwa kificho, iingize mkono wake kwa kuonekana kwamba wao sasa wapo rasmi kwenye hili jambo.
Kwa tafsiri hiyo, msimu wa tatu serikali ipo ndani yake kwa kificho.
Siku zote.
Unanikataa, unakuja alafu unanikataa Nelson.
Siku zote.
Unakuja alafu unanikataa. Umesema ya kwamba tunatamani ifanye kwa kujionyesha ila sio kwa kificho.
Sawa.
Inawezekana kwa hii misimu miwili ilikuwa ni kwa kificho, japo ipo.
Labda nieleweke vizuri, nikisema wapo rasmi ni swala mfano kama wenzetu walichokifanya. Ina maana ilijitangaza yenyewe kwamba sasa hivi serikali imeishika tuzo fulani. Lakini ikiwa bado iko katika programu ya watu wengine, lakini taarifa zipo na taratibu zinafuatwa, Basi ujue bado haiko rasmi, ila tunatamani wao wajitokeze sasa. Waseme sisi tunataka kuishika, alafu sisi tuongeze nguvu zetu pale, ili angalau vijana sasa wawe nao wapate ile chachu ambayo watu wengine kupata.
Umezungumza kitu kikubwa nyuma kwamba umeona kuna watu wana uhitaji wa tunzo kwa sasa. Nini kinawasukuma mpaka wawe na huo uhitaji? Nyinyi mkiwa kama waandaaji.
Tulichokiona kwetu sisi, wajua tuzo ni tuzo, yani zawadi ni zawadi tu, haimaanishi ipoje. Unaweza ukakaa kwenye jambo lako muda mrefu, lakini usipokuwa umepata mtu akukupa zawadi, unaweza kuona kama huonekani. Kwa nini mimi mbona nafanya sana lakini sipati? Sio bahati. La hasha, ina maana kuna watu hawana hizo taratibu za kusema mimi nataka kumzawadia Baisa. Anachokifanya mimi nimekiona. Kwa nikikuanzia mimi naamini kuna wengine na wengine watakuona. Hicho ni Kile kianzio, yani watu kujitoa ni ngumu sana ndugu yangu.
Tatizo ni mwanzo.
Yeah.
Sawa, Nelson anasema kwamba tatizo ni mtaji wa kuanza nao. Hizo mambo mengine ni baadaye. Tunakwenda kwenye msimu wa tatu, tuambie tulikutana, ile swali sikutaka kumuuliza Kebi, angenipiga chenga nyingi sana. Tumekutana na mbao, unaanza kutabasamu. Tukakutana na mbao mixer kibati. Tunakutana na mbao na gold, tunakutana na mbao na silver, tunakutana na mbao na nini msimu wa tatu?
Mimi hapa ngoja niseme bwana.
Sema.
Tukisema mbao, asilimia kubwa ni kitu chenye thamani sana.
Kabisa.
Huwezi kujenga nyumba yako pasipokuwa na mbao.
Kabisa.
Huwezi kuwa na kitanda sijui pasipokuwa na mbao.
Kuna cha chuma siku hizi.
Yani hata ufanyaje kuna kibao kitapita tu. Huwezi kuweka vyuma tu vitu vyote. Kibao kitafanyaje? Kitapita. Lakini pia tunaangalia hiyo mbao iko katika muonekano gani. Umeelewa? Kama ingekuwa unapewa mbao tu bapa, lakini kuna mtu amekaa chini, ametengeneza kitu na ametumia akili yake na uwezo wake wote ili kuweza kufanikisha kile kitu. Kwa ile ni thamani peke yake kuwa nacho. Lakini pia isitoshe sio kwetu tu. Kuna watu wametoa mbao na hakuna mtu anaweza kuizungumzia chochote. Lakini mbao, umeelewa? Kwa hiyo imeonyesha uthamani wa mbao ni nini. Kwa sababu hata hizo awards zenyewe za mwanzo mwanzo ilikuwa ni hizo mbao. Lakini tunasema ni mbao gani? Mimi sijakupa kwamba nimekupa mbao basi nimeenda kutafuta tu labda mpera pale nikakwambia si umeelewa? Nimekuletea mbao ambayo ina thamani. Kwa ule uthamani wako ndio huu ambao nakupa. Naweza nikakupa kioo pia ukashindwa kuitunza, kikavunjika, itakuwa haina nini faida yoyote. Lakini mbao hata uiangushe hapo, bado mjukuu wako atakuja kuiona. Hapo umeamua.
Kwa tafsiri hii, kwa mwenye akili amejua kwamba msimu wa tatu tunakwenda kukutana tena na mbao.
Ukisema hivyo Ngoja basi.
umeithaminisha kwanza.
Ukisema hivyo itakuwa unakosea. Kwa sababu msimu huu siwezi kukwambia nini, ila nasema jiandae. Tofauti na hivyo ambavyo umeviona.
Sawa. Inawezekana kwa msimu huu kwa watu ambao watakwenda kushinda wasiondoke mikono mitupu.
Kibahasha kipo. Tena mimi nasema kibahasha kipo.
La haula la quwata. Hata sisi ambao tutapewa tuzo za heshima pia kibahasha kipo.
Kibahasha, unajua watu wanatoka mbali, wanakosa kufuta jasho, wanakosa nauli, wanajitoa kwa namna moja ama nyingine, lakini tumeliangalia hili kwa upande wa pili kwamba kuna wajibu angalau watu waweze kufuta jasho na kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo sisi tumejitolea na tunaamini kwa Mungu atatuwezesha kwa hilo. Ila na wao naamini ukipata basi hebu jitahidi kujitolea. Kwa sababu mimi nimekuona, ila nataka basi na wewe uonekane zaidi. Na atakayepewa basi anastahili kuonyesha juhudi zake zaidi.
Kibahasha kipo, wakwenda Pangani, wakwenda Muheza, wakwenda Korogwe kwa babu. Changamkia fursa kwa sababu kibahasha kipo. Kibahasha kipo kama ambavyo Bwana Nelson amesema. Sasa tupige tuone kwa sababu unajua baada ya hapa pia nitatafuta tukawa tumekaribia siku za kwenda kwenye final ya Tanga Awards. Tuambie tu watu wajiandae na nini na nini kuhusiana kwenye msimu wa tatu wa Tanga Awards.
Mimi nasema Zile tofauti za kuchukulia jambo kawaida. Huu msimu wa tatu ni msimu wa burudani, lakini msimu wa tatu huu ni msimu wa kitetemeshi kwa wale wahusika. Tumetengeneza utaratibu utakuwa mzuri tu, lakini pia tuna jambo la pili kusema tunahitaji utulivu mahala sahihi, lakini pia tunahitaji watu wenye weledi ambao tumefikiria kuwepo pale, lakini pia tutakaoshirikiana nao ni watu ambao wana heshima, sio mjini tu, hata nje ya huu mji ni watu wenye heshima sana. Kwa hiyo tunahitaji utaratibu mzuri kwa wageni ambao watakuja. Kwa hiyo ukija hakika umejipanga. Kama ni suti itafute, usitafute dalali. Kama ni suti
Sawa, nimekuelewa. Kama ni kanzu
inogeshe, kwa sababu kanzu nayo ina minogesho yake.
ina minogesho yake, sawa.
Ukipiga kikoti juu ukisibao sio kanzu tena, kuna kitu kipo.
Uhakika kuna kinogesho chake. Kama ni Nigeria style.
Kwa hiyo wewe kinogeshe, kuna kitu hapo juu utakiweka.
Tuko na mrembo ambaye anaitwa Asha Love. Tuko naye hapa na amekuja na Madanali. Kama kawaida yake yeye anasema huwa anapenda kuja na warembo, anapenda kutembea sana na wanawake. Sio kutembea naye mnavyomaanisha nyinyi, kumpa support. Mambo kwa mara ya pili.
Poa mzima.
Kabisa umekuja na moja ya mwandaaji wa Tanga Awards msimu wa tatu na toka msimu wa kwanza. Ulikuwa kama nani? Kama nani?
Mimi ni kama supporter wake tu ambaye niko nyuma na support Tanga Awards na anapenda vitu ambavyo anafanya. Kwa hiyo mimi ni supporter wake.
Unazungumziaje Tanga Awards?
Tanga Awards ni project ambayo imeanzishwa kwa lengo la kumotivate watu na kuwahamasisha katika vile vitu ambavyo wanaamini wanavifanya ili waendelee kuviboresha zaidi. Kwa hiyo ndio Tanga Awards. Yaani lengo ni kuwa motivate watu hivyo.
Sawa. Unafanya kazi gani kwanza?
Mimi ni mjasiriamali lakini pia ni model, nafanya shughuli zote za modeling. Lakini pia ni plumber.
Mbali.
Plumber.
Plumber. So umetoa ushamba, plumber ndo nini?
Plumbing and pipe fittings, mimi ni fundi.
Ni fundi.
Pamoja na urembo lakini ni fundi.
Unatengeneza sana wewe. Na ndio upo karibu na Badanali, kwa mantiki hiyo, Tanga Awards ya msimu huu itatengenezwa vizuri. Mmoja ya watengenezaji ni huyu binti ambaye tuko naye hapa. Asante kwa time yako, waambie watu chochote kile ambacho unataka kuambia kuhusiana na Tanga Awards.
Kitu ambacho napenda kuambia kwa itakapotoka tarehe rasmi ya Tanga Awards, wajitokeze kwa wingi kwa lengo la kusupport Tanga Awards kwa sababu ni kitu kizuri sana ambacho kimepangwa kwa lengo la kuhamasisha watu kuamini kile ambacho wanakifanya na zaidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nawahamasisha watu wajitokeze kwa wingi itakapopangwa tarehe rasmi.
Asante sana.
Asante.
Almuti Classic Wear ni wauzaji wa nguo nzuri, kali, quality na za kijanja. Na katika mwaka huu 2021 wanakuhakikishia kukupa punguzo la bei za bidhaa zao. Fika Almuti Classic Wear iliyopo maeneo ya Mkwabi Supermarket mkabala na Exim Bank. Njoo ujipatie bidhaa zao kama vile raba, jeans, shati, cadet, t-shirt, track, pants, sandals, vest, wallet, mikanda na kwa upande wa wanawake skin jeans, top, koti za jeans na magauni tofauti tofauti, koti za suti, viatu vya ngozi na mavazi ya ofisini.
Na mavazi ya ofisini.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba 878918 au unaweza ukatufollow kwenye peji yetu ya Instagram Almuti Classic Wear.
0683 ambayo ni Almuti Classic Wear,
Tokelezea kisasa na Almuti Classic Wear.
si ndio eh?